Nawapenda na wasalimu katika jina la Yesu. Ni kipindi kirefu kidogo, nilikuwa niko busy kidogo na mambo mengi, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Nawapenda sana, hiyo ninaweza nikasema, lakini Mungu ni mwema. Tena tumeipata neema ya siku nyingine ya leo, pamoja na ubize, pamoja na mambo mengi, lakini Mungu ni mwaminifu. Jehova hajai kushindwa, si ndio? Amen. Leo ningependa kuwatia moyo wale waliokata tamaa. Ningependa kuwafanya wale watu walioona wameshindwa, hawawezi tena, niwaambie kwamba Mungu yupo, Mungu anatenda, Mungu anafanya. Usikate tamaa mpendwa, usikate tamaa mtu wa Mungu. Mungu ni mwaminifu, hajawahi kukuacha wala hatakuacha, bado atakubeba, atakushika mkono. Wanadamu watakuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Leo nitafundisha kasomo kafupi tu jinsi ya kueleza, yani kasomo kanasema tu usikate tamaa, usikate tamaa, bado lipo tumaini. Usikate tamaa, bado lipo tumaini. Mungu wetu ni mwaminifu, hajawahi kushindwa, tumaini bado lipo. Amen, amen. Sasa twende tukasome katika kitabu cha Waebrania. Waebrania, twende tukasome kitabu cha Waebrania. Waebrania wangapi? Waebrania 11 kuanzia mstari wa 11. Nachanganyaga kidogo, kuanzia sura ya 11 mstari kuanzia wa kwanza ndio tutasoma. Lakini kabla hatujasoma, ngoja tumkaribishe Jehova ili tuweze kufanya kazi ya Mungu vizuri, tusifanye kwa akili zetu. Amen. Amen. Baba, katika jina lako takatifu, mandarakashaka rabosika rabashaka rabashaka rabosika. Tazama Bwana Yesu, ninakukaribisha mahali hapa. Mfalme wa amani, Bwana Mungu wa majeshi, wewe ni mwaminifu, wewe ni Ebeneza, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mfalme katika wafalme, hakuna Mungu mwingine bali nguvu zako na utawala wako na utukufu wako. Ndiyo Bwana tunakuinua, ndiyo Bwana tunakusifu, ndiyo Bwana tunaliita jina lako na kulitukuza. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, bali ni wewe tu peke yako. Baba, tazama tunafungua ili anga la maombi, tunaomba rehema zako na toba Bwana Yesu. Rehema na toba zikapite mahali hapa, rehema na toba zikapite juu ya rabasaka rabasika. Rehema na toba inaenda kupita sasa, rehema na toba inaenda kupita sasa, rehema na toba inapita sasa, inapita hiyo rehema na toba, inapita hiyo rehema na toba, inapita hiyo rehema na toba, inapita hiyo rehema na toba. Tazama ili eneo lote nalitakasa kwa damu ya Yesu, nalisafisha kwa damu ya Yesu. Mungu mtakatifu, ukashuke kama moto, ukashuke kama radi. Tazama ninawachilia watoto wako, ninawachilia watoto wako Mungu, wakapokee kile ninachoenda kuwafundisha, kile ninachoenda kuwapa, wakapokee kuanzia sasa, wakapokee watoto wako kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Ninafunga kila kelele za kuzimu, ninafunga kila kelele za mapepo, ninafunga kila uchawi wa aina yoyote, ninafunga kila roho za visasi juu ya social media, juu ya rabasika rabashaka rabasiki, navunja kila tawala zozote, kila distraction za aina yoyote ninazifunga na kusambaratisha, na haribu kila rabasika rabasika rabasiki. Mkono wa Mungu unaenda kupita, mkono wa Mungu unaenda kushuka. Damu ya Yesu inapita sasa, damu ya Yesu inapita sasa, inapita hiyo damu ya Yesu inapita ikiweka wafu vitu vyote. Rabashaka rabasika rabashaka, roho za uharibifu naziondoa, roho zozote, mitego ya adui, kila roho zozote zilizokuwa zimewekwa ninazitengua na kuziharibu. Mkono wa Mungu unapita. Kinywa changu kisiongee mimi, bali akaongee Bwana Mungu wa majeshi. Ninamtanguliza Roho wa Bwana sawa sawa na neno lako Warumi 8 mstari wa 26. Natanguliza Roho wa Bwana kwa maana yeye anajua kuomba zaidi yetu. Roho wa Bwana akatutangulie, Roho wa Bwana akatuongoze, Roho wa Bwana akaombe, Roho wa Bwana akarabashaka rabosika rabashaka, Roho wa Bwana akatende, Roho wa Bwana karibu mahali hapa, Roho wa Bwana karibu mahali hapa, Roho Mtakatifu karibu mahali hapa, Roho Mtakatifu rafiki karibu mahali hapa, Roho Mtakatifu karibu mahali hapa, Roho Mtakatifu karibu mahali hapa, Roho Mtakatifu kaseme ya kwako, ya kwangu na anyamazisha.
Roho Bwana ukaseme ya kwako, ya kwangu na yanyamazisha. Roho Bwana ukaseme ya kwako, ya kwangu na yanyamazisha. Wewe ukainuke, mimi nikapungue. Wewe ukainuke, mimi nikajishushe, mimi nikapungue. Baba ukaachilie roho ya unyenyekevu. Baba ukaachilie hekima na maarifa. Mungu ukaachilie yale yote ninayotoa katika kinywa changu, yale yote ninayotoa katika mdomo wangu, yale yote ninayonena na kusema yasiwe mimi, bali ikawe wewe Bwana Mungu wa majeshi. Watu wako wakapokee, watu wako wakaponywe, watu wako wakafunguliwe, watu wako wakarabasaka rabasika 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 rika rabosika rabosika rabosi manda rakasi robosi robosi, katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, sante Bwana. Kama nilivyosema hapo mwanzo, leo kitakuwa kuna kasomo kafupi kuhusu usikate tamaa. Mungu wetu ni bado yupo, usikate tamaa. Mungu anaweza, Mungu anatenda. Amen. Tutaenda kusoma katika kitabu chetu cha Waebrania 11 mstari kuanzia wa kwanza. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayotumainia, kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona. Maana wazee wa kale walipatikanika kibali cha Mungu kwa sababu ya imani yao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa imani ni nini? Imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayotumainia, kusadiki au kuwa na matarajio au na hakika ya mambo ambayo hujayaona, lakini bado unaamini Mungu anatenda, bado unaamini Mungu anafanya. Hata kama jambo Mungu hajakufanyia bado unaamini kwamba Mungu hajawahi kushindwa, Mungu anaweza, Mungu anafanya. Hiyo ndo imani. Sasa mimi ningependa leo kukutia moyo wewe uliokuwa umepoteza tumaini, tumaini la kuishi, tumaini la kazi, tumaini la biashara, tumaini la huduma, tumaini la katika eneo lolote lile ambao umekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona watu wengi wamekata tamaa. Watu wengi unakuta mtu anapitia magumu fulani. Unapita katika kipindi kigumu fulani, alafu ukitegemea labda watu watakusapoti, ukitegemea watu watakuinua, ukitegemea watu watakushika mkono, lakini unakuta hao hao watu ambao ulitegemea watakushika mkono wamekusogeza pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona bado tumaini lipo, bado tunaona Mungu yupo, bado tunaona matendo makuu ya Mungu ambayo hajawahi kushindwa. Wanakuambia hata katika kile kitabu cha Methali nadhani kinasema hata kama baba yako akikuacha, mama yako akikuacha, lakini bado Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina uhakika sana kama ni Methali, lakini kinasema hivyo. Kwa hiyo bado Mungu yuko pamoja na wewe, hata dunia nzima ikikuacha, Mungu bado ni mwaminifu, Mungu bado ni upendo, Mungu bado hajawahi kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta kwamba umejaribu kufanya jambo fulani au unataka kufanya fulani, lakini mtu akakajaribu kukushusha, mtu akajaribu kukuvunja moyo, mtu akaona kwamba wewe huwezi. Lakini ndio maana tunaambiwa nini maana imani? Imani ni bayana ya kitu ambacho hakijatokea, unakitarajia kitokee kwa baadaye. Sasa unapokuwa na kitu ambacho unaona kwamba hiki kitu ni kigumu kwa wakati huu na dunia nzima au ulimwengu mzima unaona kwamba hautaweza kufika, hautaweza kufanya, lakini wewe unaamini Mungu ambao unamtegemea, una matumaini ambayo kwamba ukijua Mungu atakuvusha na utafika sehemu ambayo unatakiwa kufika. Bado ng'ang'ania, usiache. Ng'ang'ania, ng'ang'ania. Kwa mfano naweza nikasema labda unaweza ukawa na kazi ambayo watu wote wakaidharau, au watu wakakupinga, au watu wakakwambia unafanya nini hapa kazini, mshahara wenyewe ni mdogo, wewe unafanya nini? Lakini wewe unaangalia. Kuna wale watu ambao wanaangalia hapa na kuna wale watu wanaangalia huko. Sasa hapo kuna aina mbili za watu. Kuna watu wa kwanza ambao wanaangalia tu hapa, mawazo yao ni hapa tu, hayaangalii hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta yule mawazo yake ambayo yako hapa, akili yake inakuwa ni finyu, ufahamu wake na akili zake zinakuwa ni ndogo.
Kwa maana hajaweza kuwaza kiupana zaidi, kiurefu zaidi, kujua kwamba hii kazi nayoifanya, kitu hiki ninachokifanya nitaweza tu kwa msaada wa Bwana, nitafika tu. Hata mtoto hakuzaliwa moja kwa moja alivyotoka tumboni akatembea, hapana. Tunaona mtoto alianza step kwa step. Mtoto alianza akakaa miezi 9 tumboni, alivyotoka miezi 9 akaanza sasa kufikisha wiki, siku, miezi, akaanza sasa procedure zile za kutembea, za kutambaa mpaka kuweza kusimama. Sasa na wewe ninakushauri au na wewe nakutia moyo pale ulipovunjika moyo, Mungu anaweza. Hata kama una biashara ambayo biashara ni ndogo, Mungu anaweza. Utanyanyuka, you rise again. Mungu atakuinua kwa spidi, Mungu atakuinua kwa viwango. Hata watu wakikucheka, hata watu wakikwambia unafanya nini, hata watu wakikwambia sijui wewe vipi, lakini Mungu hajawahi kushindwa. Hata ukiwa na madeni, hata ukiwa na matatizo, hata ukiwa unaona huoni mbele, huoni nyuma, huoni pembeni, Mungu bado hajawahi kushindwa. Weka tumaini. Angalia hapa, unaweza ukawa umejenga nyumba hauna gypsum, unaweza ukawa umejenga nyumba hauna madirisha, unaweza ukawa umejenga nyumba hauna tiles, lakini wewe ukawa na matumaini kwamba unaona mbele, naona nitakuwa na madirisha ya aluminium, naona nitakuwa na gypsum, naona nitakuwa na tiles, naona nitakuwa na swimming pool, naona nitakuwa na bembea, naona nitakuwa na vitu vikubwa. Huduma ambao kila siku watu wanakucheka, wanaona kwamba wewe huwezi kufika sehemu fulani, lakini kuwa na matumaini kwamba mimi nitafika kama huyu amefika, na mimi Mungu lile kusudi alikuwa ameliandaa ndani ya maisha yangu litanyanyuka, litafika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka niwatie moyo wapendwa, wapenzi wangu, usikate tamaa. Pale unapoona ni padogo, pale unapoona pameshindikanika, ng'ang'ania hapo hapo, ndipo baraka zako zipo, ndipo Mungu anaenda kukuvusha step by step, na watu wataanza kushangaa ulivukaje, ulitokaje ile ng'ambo, ulitokaje kule, ilikuwaje ulitoka kule, ilikuwaje umefika kule. Mungu ni mwaminifu, Mungu hajawahi kushindwa. Usikate tamaa. Somo letu kama inavyosema leo, usikate tamaa, bado lipo tumaini, bado lipo Mungu, Mungu yupo, hajawahi kushindwa. Kuna wengine wamekata tamaa ya magonjwa, unakuta mtu anaumwa, anaona mimi ni basi, siwezi tena kufika, siwezi tena, mimi ninakufa. Mungu yupo, hauwezi kufa. Mungu anakupa nguvu, Mungu anakuimarisha. Kuna wengine watakucheka, kuna wengine watakusema, kuna wengine watakwambia ugonjwa huu hata fulani aliumwa, ugonjwa huu hata huyu aliumwa, ugonjwa huu hata mtu fulani alipata kitu hiki. Ninakutia moyo, kuwa na imani, tumaini. Mungu ni mwaminifu, hajawahi kushindwa. Mungu unapomtumainia ndipo yeye anafanya pale wanadamu wanapoona ni pagumu, Mungu anaweka wepesi, anaweka njia ya pale watu wanapoona kwamba haiwezekaniki, imeshindikanika. Kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye magonjwa, kwenye huduma, hapo nimeelezea, kwenye ndoa yako unaweza ukawa unapitia changamoto ukasema mimi ni basi tena, hii ndoa sitaki tena, hii ndoa siwezi. Wapo watu wakuambia kwamba toka, huwezi kukaa katika hii ndoa, huyu anakusumbua, huyu hakufai. Lakini nakutia moyo, yupo Mungu, yupo Bwana aliye hai, yupo Mungu ambao tunamtumania wa mbinguni, ambaye hajawahi kushindwa. Ninakutia moyo, usikate tamaa, usione kama umeshindwa. Hakuna mwanadamu ambaye anapita mstari. Kila mwanadamu ameumbiwa changamoto, kila mwanadamu ana vita yake, kila mwanadamu ana wakati wake wa kupita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapopata jaribu au unapopata matatizo, Mungu ni mwaminifu, anaenda kukuvusha. Unavuka katika jaribu lako, iwe biashara, iwe kazi, iwe huduma, iwe magonjwa.
Ninaenda kuongelea katika swala la elimu. Iwe katika elimu, yamkini wewe umekuwa ni mtu wa kufeli, watu wamekuona huwezi kufaa tena, hauwezi kuenda chuo kikuu, huwezi kwenda kusoma masters, huwezi kwenda chuo, huwezi kwenda kusoma degree, lakini mimi nakutia moyo, bado ng'ang'ania. Pale pale unapoona unaposhindwa, wewe ndo ng'ang'ania hapo hapo, kwa maana ipo neema yako inayopita mahali hapo. Mwanadamu anataka kukushusha, mwanadamu anataka kukurudisha nyuma, mwanadamu anataka kukufanya wewe usione kwamba hauwezi, umeshindwa. Lakini Mungu anakupigania kama wewe mwenyewe pia umesimama na umeimarisha imani yako, umeiweka thabiti na umeamini. Kama tulivyosema mwanzo, imani ni bayana ya matendo ambayo hujayaona, unayatarajia kuyaona mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeelezea wale watu waliokata tamaa kwenye ndoa, nimeelezea wale watu waliokata tamaa kwenye biashara, kwenye elimu, kwenye kazi, wale watu waliopata tamaa katika uchumi. Kuna mtu unakuta anashindwa kufanya kazi zake. Kuna mtu anashindwa, hajui leo atakula nini, hajui leo atafanyaje, hajui kesho yake itakuwaje. Lakini mimi nataka nikutie moyo, lipo tumaini. Mungu wa majeshi yupo, ambaye hajai kukuacha, ambaye hawezi kukuacha. Watakuacha wanadamu, watakuacha watu wote, lakini Mungu aliye hai bado yupo, anakupenda, anakupigania, ana bado kukupa tumaini jipya. Usikate tamaa. Yoyote yule alokata tamaa, yoyote yule alokuwa kwenye tatizo gumu ambalo analiona hili tatizo halisemeki, hili tatizo hata nikimwambia nani hawezi kunisaidia, lakini mimi nakwambia Mungu yupo ambaye anaweza kukusaidia. Mungu yupo ambaye anaweza kukuinua. Mungu yupo ambaye anaweza kukupa tumaini lako jipya. Pale unapokata tamaa, Mungu anasimama. Na naweza nikawapa pia nyingine kuwaambia kwamba wanadamu wanapenda sana sana pale unapoanzisha kitu au unapotaka kufanya kitu, na adui pia sio wanadamu peke yake, shetani pia naye amekaa kutaka kukuangusha pale unapotaka kufanya mafanikio fulani au kitu fulani, watatokeza watu kukuambia hautaweza kumake it, hautaweza kufanya. Rafiki, ndugu, ninakwambia utaweza. Usisikilize maneno ya mtu. Usisikilize mtu anapokuambia kwamba huwezi. Usisikilize mtu anapokuambia kwamba hautafika, hauta make it. Kataa, kataa hizo roho, kwa maana wewe ni mshindi. Wewe ni Mungu amekuleta, hujashindwa. Kama ulikuwa umelala, kama ulikuwa umeanguka katika eneo lolote lile, jikung'ute, nyanyuka, songa mbele. Jikung'ute, nyanyuka, songa mbele. Usiangalie, jaribu kukaa na watu ambao wanakupa vibe ya kuweza kukupa tumaini jipya, ya kuweza kukufanya ujisikie fresh, kukufanya ujisikie bado unaishi. Kuna watu wengine wanaweza kukufanya ujisikie bado unaishi, na kuna watu wengine wanaweza kukufanya ujisikie utamani kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lipo tumaini, lipo tumaini, nakwambia lipo tumaini. Usikate tamaa, ondoa roho za kukata tamaa. Punguza wale watu ambao wanakuambia kwamba huwezi kufanya kitu fulani. Punguza hao watu, kwa maana watakufanya usiweze kufika katika kusudi lako. Nimesema usikate tamaa kwenye uchumi, usikate tamaa kwenye biashara, usikate tamaa kwenye elimu, usikate tamaa kwenye ndoa, usikate tamaa katika huduma yako, katika maisha, katika jumla, especially katika kitu ambacho unataka kuanza. Ndio inakujaga changamoto kubwa, watu wanajitokeza wengi wa kuweza kukusemesha katika masikio yako. Huyu atakuvuta akwambie hivi, huyu atakuvuta akwambie hivi. Unapoona unapoingia katika new phase, hapo jitahidi kumtegemea Mungu peke yake. Jitahidi kumtegemea Mungu peke yake. Watajitokeza watu aina nyingi. Wapo wale watu ambao watakutia moyo, wapo wale watu ambao watakushusha, wapo wale watu wa katikati watakupuliza na watajidai watakupa moyo na hawatakupa moyo, watakuwa ni katikati. Kwa hiyo wewe mtegemee Mungu. Kitu chako cha kwanza mweke Mungu mbele. Unapomweka Mungu mbele, ndiyo tumaini lako lipo.
Usikate tamaa, kama somo langu la leo linavyosema, ni somo ni fupi la kuwatia moyo wale watu waliokata tamaa. Nimeona hata mimi na nimeshangaa matendo ya Mungu alivyokuwa ya ajabu kanisani. Pia tulikuwa tuna changamoto, lakini Mungu mwaminifu, tumeweza kufika tunapotakiwa kufika. Unaona kweli kesho tutasali hii Jumapili kweli tutaweza kusali, mbona bado hiki, bado hiki, bado hiki? Lakini Mungu mwaminifu, kama Mungu ameweza kufanya lile jambo ambalo ni gumu, unaliona kwamba halitawezeka, halitawezekanika, lakini limewezekanika. Ndivyo katika maisha tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini umepewa neema ya kuweza kuwahubiria watu. Yamkini umepewa neema ya uimbaji. Watu wanakupinga, wanasema wewe huwezi kuimba, una sauti mbaya, wanakurudisha nyuma. Mtu wa Mungu, kataa hizo roho, kataa hao watu. Mwambie Mungu mimi naweza. Mwambie Mungu umenituma duniani kufanya kusudi fulani, ili niweze kukutumikia, ili niweze kusimama katika biashara, ili niweze kusimama katika kile kitu ambacho umenipa. Kuna watu watakwambia hujui kuendesha gari. Sema mimi naweza. Kwa tumaini, kwa kufanya practice. Usiseme unaweza umekaa ukitegemea miujiza ukaona Bwana Yesu atashuka kutoka mbinguni na kusaidia. Awezi akashuka simba hapo akaja ukasema Yesu nisaidie bila kukimbia. Mungu ametupa hekima na maarifa. Tunapopewa hekima na maarifa, ina maana unatumia akili za ziada ili kuweza kufanya kile kinachotakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo hivyo hivyo. Unakuta mtu ana ufahamu mkubwa, ana akili nyingi sana katika akili zake, anashauri watu mbalimbali, anashauri watu tofauti, anaweza akamwambia mtu fanya biashara hii, fanya kitu fulani, na watu wanafanikiwa. Lakini yeye akitaka kujaribu anakuta hawezi kwa changamoto mbalimbali, aidha za kiuchumi, aidha tu watu wanamkatisha tamaa. Ninakwambia mtu wa Mungu leo, usikate tamaa, usimsikilize mtu, usifate ushauri wa mtu, mtegemee Mungu kwanza, sikia sauti ya Mungu inasemaje, ng'ang'ana. Hata pale unapoona kuna ugumu, kuna uzito, hata kama pale unapoona kwamba hapa siwezi, nafanyaje hapa, mimi ndo kwanza ni mchanga, ndo kwanza yani mimi nauza hii biashara ya maandazi. Naweza nikatolea mfano, watu wanakuambia wewe unauza biashara ya maandazi faida 5,000, faida 2,000. Sasa hiyo unafanya nini? Unapoteza muda tu. Hapana, acha kumsikiza huyo mtu. Ulianza kama maandazi, kesho yake utaanza, ulianza kilo 1, kesho yake utaanza kilo 2, kesho kutwa yake kilo 3, kesho kutwa yake utaanza kusambaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawapa wale watu walokata tamaa. Kuna wale watu wengine pia waliokuwa wanatafuta uraia wamekosa nchi mbalimbali. Sikukatishi tamaa na kutia moyo. Usimsikilize mtu, mtegemee Mungu, kwa maana Mungu ndiyo anaenda kuachilia neema ya kumwachilia mtu wa kuweza kukuvusha katika lile jaribu. Unakuta mtu mwingine akipata matatizo anasema mimi, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Nataka kujiua. Ninakwambia usijiue. Mungu anakupenda. Yesu anakupenda. Bado lipo tumaini, bado lipo tumaini, tumaini la kuinuliwa, tumaini la kuvuka, tumaini la kufika. Usikate tamaa. Hata pale unapoona hamna njia, Mungu mwaminifu anaenda kuachilia njia. Hata pale unapoona kwamba hapa sijui kama nitaweza kufika, bado ninakwambia njia ipo, njia ipo, njia ipo. Ni wewe tu kuchagua njia gani unaitaka, ni wewe tu kuchagua njia gani unaotaka kupitia, ni wewe tu unataka kuchagua ni wapi unapotaka kwenda. Mungu hajawahi kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ningependa pia kutaka kuwaombea wale watu waliokata tamaa, kwa wale waliochelewa. Naona ninakaribia kumaliza, lakini bado Mungu mwaminifu, bado hamjachelewa sana. Ninawapa somo letu la leo lilikuwa linahusu wale watu walokata, usikate tamaa, lipo tumaini, lipo tumaini. Mungu bado ni mshindi, Mungu bado anaweza. Usimsikilize mtu. Narudia tena, unapotaka kufanya jambo fulani, unapotaka kufanya kitu fulani, unapotaka kumake step, ndo unakuta kuna watu wanajitokeza kukushauri au kukuambia kwamba utashindwa, hautaweza, acha, acha, hautaweza. Ninataka nikwambie mtu wa Mungu, utaweza. Wewe ni mshindi, wewe ni mshindi. Mungu alikuleta duniani kwa kusudi, Mungu alikuweka wewe kwa kusudi, hajakuacha na anajua unaweza na anajua bado una nafasi nyingine ya kuweza kufanya. Make a change kwa watu wengine, waoneshe kama wewe unaweza. Utapoonyesha watu wewe unaweza, watu watakugeukia wewe na waje kuomba ushauri kutoka kwako. Ilikuwaje ukaweza? Ilikuwaje ulivuka hapa? Ilikuwaje ukapita hapa? Mimi mbona nashindwa kupita? Kuna watu wengine nakuta nawaombea, wananiambia imekuwaje umepita hapa? Bwana Yesu asifiwe. Na mtu unamwambia ni neema ya Mungu, haelewi. Lakini ni Mungu anakuwa amekuvusha katika ile sehemu ambayo umepita. Usikate tamaa kwa vitu vidogo vidogo, hata kama ni vikubwa. Ninataka kukutia moyo, Mungu anaweza, mwanadamu hawezi. Mwanadamu hawezi kuambia kitu. Kuna aina tatu nilikwambia ya watu. Kuna watu ambao watakukatisha tamaa, kuna watu wa vuguvugu wa katikati, atakwambia hivi na atageuka atakwambia hivi. Na kuna wale watu wanaweza wakakushauri vizuri, wakakupa moyo mpaka mwisho, wakakushika mkono. Na kuna mtu ambaye hatakuacha, atakushika mkono kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ni Jehova Mungu wa majeshi aliumba mbingu na nchi. Yeye peke yake ndiyo atakwambia, mwanangu, unapita kipindi hiki kigumu, kuna wakati utasmile, kuna wakati utauliza, kule nyuma nilivukaje? Kule nyuma nilitokaje? Imekuwaje nimefika hapa? Kicheko kinakujia, kicheko kinakuja. Mwaka unaoanza mpya ni mwaka wa kicheko kwako. Mwaka unaoanza mpya ni mwaka wa mafanikio kwako. Mwaka unaoanza mpya ni mwaka wa baraka kwako. Zinaenda kumiminika nyingi, zinaenda kutiririka nyingi. Kuna watu wengine wamejaribu watoto kwa muda mrefu. Unakuta mtu anakuambia nimeshajaribu kwa waganga miaka 10 natafuta mtoto lakini sijapata mtoto. Kwa hiyo nimekata tamaa, mimi basi tena siwezi kuzaa tena, siwezi kupata mtoto tena. Hapana, usisikize wanadamu, usisikilize wanadamu. Ninataka nikutie moyo, Mungu anaweza. Lipo tumaini, lipo tumaini, lipo tumaini. Mungu anaenda kukuvusha katika shida yako. Hakuna mwanadamu yoyote anaopita maisha yake amenyooka, ni Bwana Yesu peke yake, ni Mungu aliumba mbingu na nchi peke yake. Lakini sisi mwanadamu, ndio maana tumeumbwa hatupo wakamilifu. Hata watumishi tunapita kwa wakati wetu. Kwa kila mtu ana wakati wake wa kupita. Kuna wakati unaweza ukapita magumu ukasema ninawezaje nikavuka hapa? Nitapitaje hapa? Lakini Mungu hajawahi kushindwa. Ninakutia moyo, especially narudia tena kwa mtu ambaye anataka kuanza jambo jipya. Wapo watu watakurudisha nyuma, wapo watu watakukatisha tamaa, wapo watu watakwambia huwezi, wapo watu watakwambia hivi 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 hivi. Mwangalie Yesu, mwangalie Jehova. Wapo watu wataona wewe umestruggle kwa muda mrefu, lakini bado ng'ang'ania. Pale unapoona kwenye ugumu ndio ng'ang'ania, zipo baraka zako mahali hapo, na watu watashangazwa na Mungu anaokutumia wewe na wewe unaomwabudu. Watashangaa watu kwamba kweli huyu anamwamini Mungu. Ninataka nikutie moyo na ninapenda kukutia moyo, usilie. Wewe unaolia, futa machozi, anza upya. Wewe ulodhulumiwa, wewe ulotapeliwa, wewe ulofanywa chochote kile, futa machozi. Sio wakati wa kulia huu, ni wakati nimesema, kama ulianguka, kung'uta vumbi, kung'uta vumbi, kung'uta vumbi, nyanyuka, anza upya. Kung'uta vumbi, nyanyuka, anza upya. Tembea. Unapoanguka unanyanyuka, sio unapoanguka bado unaendelea kukaa chini. Hapana, usiendelee kukaa chini. Watu watakucheka, watu watakusema. Kung'uta vumbi, nyanyuka, Anza kusonga mbele pale unapoona umekosea, pale unapoona umefanya matendo ambayo hajapendeza hata watu wengine. Ipo nafasi Mungu anakupa wewe uliokata tamaa. Acha kulia, acha kulia, nyanyuka, futa machozi. Mungu bado anakupenda. Mungu bado anakupenda. Lipo tumaini, tumaini lipo. Usione umeshindwa kwenye biashara, usione hujaolewa, usione hujazaa, usione uchumi wako haune, usione wewe ni maskini, usione wewe ustahili. Wanastahili wale, wanastahili hawa, hawa ndo watu wa kuvuka, hawa ndo watu wa kupata utajiri, hawa ndo watu wa kupata hiki. Hapana, na kutia moyo, lipo tumaini, utavuka huu mwaka kabla hujaisha. Ninakwambia, nitakuombea uvuke, uvuke, na inaweka amani ndani ya moyo wako. Chochote unachokipitia, Mungu akakupe neema ya kuweza kusimama, ya kuweza kusimama tena, ya kuweza kupita tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninapenda nikiombea watu niseme kwamba usitake Mungu akufanyie kesho, mwambie nataka now. I want hizo miracle now, not tomorrow. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu nilikuwa nimemwombea, hii sijataka kuiongea kama sikutaka kuiongelea, lakini nataka niitoe kama shuhuda ili watu muone kwamba Mungu anafanya, Mungu yupo. Hata pale ulipokata tamaa bado Mungu anaweza akakunyanyua. Kuna mtu nimemwombea, Mungu mwaminifu, amepokea watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu nimewaombea wamepona, walikuwa na mafibro makubwa, waliambiwa wanaweza wakafa wakafanyia operation, lakini Mungu bado amewapa neema. Kuna watu nimemwombea juzi, nimemwombea kuna mtu amepata bilioni 2. It's not a joke. It's not a joke. Bilioni 2 amepata hizo pesa. Kwa hiyo unaona kuna watu wanakata tamaa. Mtu unaweza kumwambia kwamba Mungu yupo, usikate tamaa, utapona. Unakuta mtu anaumwa ugonjwa, unamwombea bado anakata tamaa, anaona mimi siponi tena. Lakini nakwambia lipo tumaini. Tunapokuwekea mkono, tunapokuombea unapona. Nimeombea kuna mtu tena juzi amefunguliwa, anakuambia nilikuwa nimekata tamaa, lakini dada yangu umenifanya niweze kunyanyuka sasa nikafanye shughuli zangu. Nilikuwa nimekata tamaa, nimeona basi tena siwezi kufanya tena, lakini Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, ameweza kunyanyuka tena na ameenda kwenye shughuli zake, na bado Mungu anaenda kumfungua taratibu na anaenda kufanya vile vitu anavyotakiwa kufanya. Adui saa nyingine anaweza akapita ili kukufanya wewe kukushusha. Na wewe ambao umeshaanza kitu, na wewe ambaye tayari umeshafanya kitu fulani ambacho unachokifanya, adui pia yupo kazini. Mtegemee Mungu, mweke Mungu mbele, kwa maana yeye ndo anaokupa. Yeye ndo akitaka kukunyang'anya anakunyang'anya, na akitaka kukubariki anakubariki. Hiyo nimeiwekea tu kama nimeiweka kama nimekuwekea kama sijui niseme kama nini, nikisema kwamba Mungu ndio muweza yote, Mungu ndo anatenda, Mungu hajawahi kushindwa. Yeye ni mwaminifu, yeye ni Alpha na Omega, yeye ni Ebeneza, yeye ni El Shaddai, yeye ni Mungu mkuu anaishi na kutawala, ambaye hajawahi kushindwa. Tumaini lipo, futa machozi, nyanyuka, amka, Mungu anakupenda. Kataa hizo roho wewe unaotaka kujiua, kataa hizo roho za kujiua, kataa hizo roho za kujiua. Ukiona una vita, ukiona vita yako ni kubwa, ujue una utumishi mkubwa ndani yako. Shetani anakupinga ili usiweze kusimama. Shetani anapinga, anajua wewe unaweza kusaidia ndugu zako, labda wewe ni tajiri mkubwa, labda wewe ni mfanyabiashara mkubwa, labda wewe ni mtumishi mkubwa, labda wewe kuna kitu ambacho unacho ndani yako ambacho shetani anajua kwamba wewe ukikipata utasaidia na watu wengine, utasaidia maskini, utasaidia watu wasiojiweza, utasaidia ndugu zako. Kuna watu wengine hawajasoma. Unakuta adui anakuambia usisome, huwezi kusoma wewe, huwezi kufika wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nakupa tumaini jipya, unaweza. Hata pale wewe unaodaiwa school fees, unaona kwamba mimi kila siku nadaiwa school fees, mimi kila siku nadaiwa school fees, mimi nitasomaje? Kuna wengine wamesimamishwa shule, hawawezi kwenda, wanaona kwamba wazazi wengine wamekufa, wengine wanawasaidia wameshindwa kuwasaidia, wameishia kati, wanaona basi hamna tumaini tena. Ninakwambia hapana. Mungu atakuinulia mtu wa kuweza kuinua. Endelea kumtegemea Mungu, endelea kumwita Mungu huyo wa majeshi, bado msaada upo. Hata wale watu wanaokuambia hebu angalia huyu naye anataka kusoma kwa ajili gani, akili hana akili za darasani, anapata zero kila siku. Na kutia moyo, usiangalie mtu anaokuambia maneno ya kurudisha nyuma. Kataa, kataa. Na unapokataa ni unavuka step moja kwenda step nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitapenda kwenda kuwaombea kibali. Nataka niwaombee kibali katika nyie mlioingia hapo online. Naona leo watu wameingia wengi, mbarikiwe. Namuona dada Ricardo, namuona dada D, namuona naona watu wengi, wengine wako huko juu siwaoni. Mbarikiwe sana. Leo naenda kuombea kibali mnapoenda kuvuka huu mwaka, Mungu akawape neema, akafungue kile kitu ulichokuwa unalia kwa muda mrefu, kile kitu ambacho ulichokata tamaa kwa muda mrefu, Mungu akakupatie na akakupe njia ya kutokea. Kama ulikuwa uoni njia, basi ukaone njia. Amen. Twende tukasali. Baba, katika jina lako takatifu, mandarabashanda rabosiki liabashaka rabasaka rabosiki, hakika wewe ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu unaweza. Utawala wote na utukufu wote ni wa kwako. Tazama, ninawasogeza watoto wako mikononi mwako, ninawasogeza watoto katika madhabahu yako. Ninaenda kuomba rehema na toba juu ya watoto wako. Naomba rehema na toba juu ya watoto wako Baba. Naomba rehema na toba Bwana Yesu, ndiyo ukaoshe dhambi zao zote, ukawatakase dhambi zao zote. Rabashanda rabosika raboshaka rabosika, ukawatakase dhambi zao zote, dhambi zao zote za utoaji mimba. Ninaona kuna mtu ametoa mimba. Rakasiki maanda rabo shaka rabo siki. Ninaomba toba na rehema Bwana Yesu kwa ajili ya huyo mtu. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya huyo mtu Bwana. Baba, ukapite, toba na rehema yako inapita. Toba na rehema yako inapita Bwana Yesu. Toba na rehema yako inapita Bwana Yesu. Toba na rehema yako inapita juu ya watoto wako pale walipokukosea, pale walipotenda matendo ambayo hayakupendezi. Baba ukawarehemu, Baba ukawasamehe, Baba ukawasafishe, Baba ukawainue, Baba ukarabasike rabosha. Ndiyo ninaweka mkono huu Bwana, huu mkono usiende kuwa kwangu bali ukawa kwako. Huu mkono usiwe kwangu bali ukawe kwako. Mungu kawape tumaini jipya. Mungu kawape tumaini jipya wale waliokata tamaa. Ndiyo, distance is not a barrier. Umbali haujalishi, umbali haujalishi. Napeleka nguvu ya Mungu inapita. Napeleka nguvu ya Mungu inapita. Nguvu ya Mungu inapita sasa. Nguvu ya Mungu inapita sasa. Tumaini linaingia jipya. Tumaini linaingia jipya. Yule alokata tamaa, tumaini linaingia jipya. Moto unapita sasa. Moto unaenda kufungua. Ndiyo unafungua huo moto. Ndiyo unafungua huo moto. Nyanyuka sasa pale ulipoanguka. Nyanyuka sasa pale uliposhindwa. Nyanyuka sasa pale unapoona hamna tumaini. Nyanyuka sasa kwa damu ya Yesu. Mkono wa Mungu unakuvusha. Mkono wa Mungu unakuinua sasa. Mkono wa Mungu unakuinua sasa. Ndiyo unakuinua kwenye changamoto ya uchumi, unakuinua kwenye changamoto ya ndoa, unakuinua kwenye changamoto ya watoto, unakuinua kwenye changamoto ya elimu, unakuinua kwenye changamoto ya huduma, inakuinua kwenye changamoto ya aina yoyote, inakuinua sasa. Kwenye changamoto ya uraia, inakuinua kwenye changamoto ya aina yoyote unaopitia, kazi iwe chochote kile unachopitia, ninaweka tumaini jipya. Mkono wa Mungu unapita. Ninaachilia kibali, kibali kikubwa kikapite, kibali kikubwa kikapite, kibali kikubwa kikapite, kibali kikubwa kikapite. Naachilia Bwana kibali kwa watoto wako. Naachilia Bwana kibali kwa watoto wako. Wasiokuwa na kazi ukawape kazi, wasiokuwa na pesa ukawape pesa, wasiokuwa na uchumi ukaufungua uchumi wao, wasiokuwa na watoto pokea hao watoto, pokea huo uchumi, pokea hizo kazi, pokea hizo biashara, pokea hizo ndoa, pokea kasata na basiko robosi, pokea kuanzia sasa, pokea kuanzia sasa, pokea mafanikio, pokea mafanikio, pokea afya njema. Wasiokuwa na afya njema, pokea hiyo afya njema, pokea hiyo afya njema, Pokea matumaini mapya, pokea matumaini mapya. Ndiyo kuinuliwa kwako, kuinuliwa kwako kuanzia sasa. Ndiyo, pokea kuinuliwa, pokea kuinuliwa, pokea kuinuliwa kutoka katika levo moja kuelekea katika levo nyingine. Pokea sasa. Ninawafungua watoto wako, nawafungua watoto wako, nawafungua watoto wako. Wanafunguliwa sasa, wanakombolewa sasa, wanafunguliwa sasa. Mkono wa Mungu unapita sasa, mkono wa Mungu unapita sasa. Ndiyo wa mkono unapita, ndiyo wa mkono unapita. Ndiyo Bwana Yesu anawashika, ndiyo Bwana Yesu anawainua, ndiyo Bwana Yesu anawavusha. Wewe usiokuwa na school fees, wewe usiokuwa na ada, wewe usiojua nini chakula, ninakuinulia mtu, ninakuinulia mtu wa kukusaidia, ninakuinulia mtu wa kukuvusha, ninakuinulia mtu wa kukuvusha, ninakuinulia mtu wa kukuvusha, ninakuinulia mtu wa kukuinua, ninakuinulia mtu wa kukusaidia. Pokea huyo mtu sasa, pokea huyo mtu sasa, pokea huyo mtu sasa. Lipo tumaini jipya, lipo tumaini jipya. Pale uliposhindwa, Mungu anaachilia kibali. Kibali kikubwa kinaachiliwa, kibali kikubwa kinapita, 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 kinapita iko kibali, kinapita iko kibali, kinapita iko kibali. Kila nguvu za uchawi zinaondoka, kibali iko kinapita kwa damu ya Yesu. Kibali kinapita sasa. Pokea iko kibali, pokea iko kibali, pokea iko kibali, pokea iko kibali sasa, pokea iko kibali. Pale ulipokata tamaa, pale ulipoona uwezi, pale ulipoona unashindwa, pokea iko kibali. Mungu akakuinulie mtu, Mungu akakuinulie mtu, Mungu akakuinulie mtu, Mungu akafungua hiyo milango ambayo pale unapoona umeshindwa, ambayo pale unapoona uwezi, ndiyo unaenda kuweza sasa, ndiyo unaenda kuinuliwa sasa, ndiyo unaenda kuinuka sasa, ndiyo unaenda kufunguliwa sasa, ndiyo unaenda kuinuliwa sasa. Pokea iko kibali, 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 kibali cha kuvushwa, kibali cha kuvushwa, kibali cha kuvushwa, kibali cha kuvushwa, kibali cha kuvushwa iko kinaachiliwa, kibali cha kuvushwa. Ulipoona umeshindwa, ulipoona uwezi, ndiyo unaenda kuvuka, ndiyo unaenda kupita, ndiyo unaenda kuvuka, ndiyo unaenda kupita. Unapita sasa, unavuka sasa. Adui ana nafasi, adui ana nguvu, mwanadamu ana nafasi ya kukurudisha nyuma, ya kukwambia uwezi na kwambia unaweza. Futa machozi, songa mbele. Futa machozi, songa mbele. Nyanyuka pale ulipoanguka, nyanyuka ukasimame tena. You will rise up again. You will rise up again. You will rise up again. Ndiyo utaenda kuinuliwa, ndiyo utaenda kuinuliwa. Mkono wa Mungu unakuinua, mkono wa Mungu unakupitisha, mkono wa Mungu unakuvusha. Pokea hiyo kazi, pokea hiyo kazi, pokea uchumi wako kufunguliwa, pokea mume mwema, pokea watoto wema, pokea kibali, kibali cha kila eneo. Wewe ulokosa kibali, mwenye roho za kukataliwa, ulokata tamaa na watu, naachilia kibali, naondoa hizo roho za kukataliwa. Kuna mtu hapa amewekewa roho za kukataliwa, naondoa hizo roho za kukataliwa, naondoa hizo roho za kukataliwa, toka ndani yake. Natoa hizo roho za kukataliwa ambazo ziko ndani yake, hizo roho za kukataliwa naziondoa sasa. Hizo roho za kukataliwa, kila anapoenda, kila analofanya anakataliwa, naondoa hizo roho, zinaondoka sasa. Hizo roho za kukataliwa zinaachia sasa. Hizo roho za kukataliwa zinatoka sasa. Ninaweka roho ya kupendwa, roho ya kupendwa ndani yako ikaingie, roho ya kupendwa na wakubwa, wadogo, wazee, vijana, roho ya kupendwa ikaingia ndani yako, roho ya kupendwa ikaingia ndani yako, roho ya kupendwa ikaingia ndani yako. Pokea, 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 pokea hiyo roho ya kupenda, pokea hiyo roho ya kupendwa, pokea hiyo roho ya kupendwa, pokea hiyo roho ya kupendwa. Wewe ulochoka, naondoa hizo roho za kuchoka, naondoa hizo roho za kuchota. Kila uzito uliokuwa umewekwa ndani ya mwili wako, naondoa huo uzito, naondoa huo uzito sasa. Unamwachia, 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 naweka wepesi, naweka wepesi. Wewe ambaye ni mgonjwa, ambao ulikata matumaini, ulikata tamaa, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji sasa. Uponyaji unapita kuanzia kwenye miguu mpaka kwenye utosi. Uponyaji unapita kuanzia kwenye utosi mpaka katika miguu. Uponyaji unapita, unapita sasa huo uponyaji kwa damu ya Yesu. Mkono wa Mungu unaachiliwa, mkono wa Mungu unafika sasa katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, inapita hiyo damu ya Yesu, inapita hiyo damu ya Yesu, inapita hiyo damu ya Yesu, inapita hiyo damu ya Yesu. Mkono wa Mungu unapita sasa. Ndiyo, Ramashanda rabasaka rabosika rika rabosiki riabashaka rabashaka ramasaka rabosika raboshaka manda rabosiki riabashaka rabasi manda rabosi riabashaka rabosi manda rabosika rabashaka rabasi manda raboshaka raboshaka. Pokea watoto, pokea watoto, pokea watoto. Nalifungua hilo tumbo sasa, nalifungua hilo tumbo sasa, nalifungua hilo tumbo sasa. Pokea watoto hao, pokea watoto hao, pokea watoto hao. Double double, naachilia baraka. Double double, double double, triple triple. Pokea hizo triple, pokea hizo triple, pokea, pokea hizo baraka, pokea hizo baraka, pokea hizo baraka, pokea hizo baraka, pokea hizo baraka. Mwaka kabla hujaisha ukapokea hizo baraka. Mwaka kabla hujaisha ukapokea hizo baraka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea hizo baraka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea hizo baraka. Receive in the mighty name of Jesus. Receive in the mighty name of Jesus. Receive in the mighty name of Jesus. Ndiyo, damu ya Yesu inapita. Blood of Jesus Christ inapita. Inapita ndani ya mwili wako. Inapita ndani ya hiyo mwili sasa. Inapita ndani ya hiyo mwili sasa. Damu ya Yesu inapita. Damu ya Yesu inafungua vifungo vyote. Wewe ulikuwa umefungwa hivyo vifungo vyote ambavyo ukifanya, ukipokea pesa ufanyi cha maana. Nafungua hiyo mikono, nafungua roho za chuma ulete, nafungua hizo kamba, hiyo minyororo naifungua sasa. Nafungua hiyo minyororo, hiyo minyororo inafunguka, hiyo minyororo inafunguka, minyororo kwenye miguu, minyororo kwenye mikono inaachia, inaachia hiyo minyororo, inaachia hiyo minyororo, inaachia hiyo minyororo, toka ndani yake. Raba shaka raba siki. Wewe ambao umewekewa jini mahaba ili usiweze kuolewa, ili wanaume wakukatae, ili wanaume wasikufuate, naondoa hizo roho za majini mahaba. Hata wewe mwanaume ambao umewekewa jini mahaba, namuondoa sasa, namuondoa huyo jini mahaba, toka ndani yake. Hana mamlaka, hana mamlaka huyo jini mahaba. Toka, mwachie dada huyo, mwachie kaka huyo, mwachie sasa, mwachie sasa, mwachie sasa. Ninakuamuru mwachie kwa mamlaka ya jina Yesu. Achia sasa, toka, achia kwa mamlaka ya jina Yesu. Mkono wa Mungu unaenda kuwafunika. Mkono wa Mungu unapita sasa. Naachilia mkono wa Mungu unapita. Mkono wa Mungu unapita. Moto ulao unapita sasa. Moto ulao unapita sasa. Moto ulao unapita sasa. Katika jina la Yesu. Roho za visasi juu yenu, roho za visasi juu yangu, ninazivunja na kuzibomoa. Navunja na kubomoa. Roho za visasi nazivunja. Roho za visasi nazivunja. Roho za visasi nazivunja. Visasi katika familia, visasi katika huduma, visasi katika magonjwa, visasi vya aina yote vya adui, mitego ya adui inaachia. Damu ya Yesu inatufunika. Mkono wa Mungu unatufunika. Baba, ukatufunike na mabawa yako, adui asituone. Naeka upofu kila nguvu za giza, naeka upofu wachawi wote, naeka upofu, nafunga kazi zao zote, naharibu kazi zao zote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mkono wa Mungu unashuka sasa, mkono wa Mungu unawafunika katika jina la Yesu. Sante Bwana Mungu wa majeshi, sante mfalme wa amani, katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, amen. Leo ilikuwa ni siku ya kuwatia moyo wale waliovunjika moyo, wale waliokata tamaa, kwa wale waliochelewa. Dada Bridget hapo namuona. Mungu ni mwaminifu. Karibu Bridget, naamini umepokea na umefunguliwa pia. Mungu mwaminifu. Unaweza kwenda kuangalia hii video mwanzo, kwa maana huwezi jua, labda Mungu anaweza akakugusa katika message ya leo. Usiache kuangalia nilivyoanza. Mungu wetu ni mwaminifu. Ninawashukuru wote na ninawapenda. Leo mmeingia watu wengi mno. Mungu ni Mungu mwaminifu. Nimeamini muda huu ni muda mzuri na ni wakibali wa Mungu. Ninawapenda na tutakutana kesho. Kuna somo sijalimaliza bado la nabii ni nani, nitalimaliza bado natafuta ili niweze kuliandika vizuri, lakini leo nimepata neema toka juzi nilikuwa naambiwa nifanye hii kazi, lakini nilikuwa naumwa kidogo nikashindwa kufanya. Lakini Mungu mwaminifu, naamini mtasimama tena. Pale ulipokata tamaa utanyanyuka, utajikumuta na kunyanyuka, utafuta chozi wewe ambao unalia. Mungu anakupenda, Mungu hajakuacha, Mungu yuko pamoja nawe, nami nakupenda, niko pamoja nawe. Tukutane tena ndani ya wiki hii, katika siku mbili hizi nitakutana na nyinyi tena, tutaomba, nitawafundisha masomo mafupi na nitawapa moyo. Mbarikiwe sana na muwe na usiku mwema. Kwa nchi za nje ni asubuhi au mchana, au pia kama ni usiku pia nawatakia usiku mwema.